Hii ni familia ya Joel Msesemo wakiwa wamejawa na huzuni na simanzi kwa kumpoteza ndugu yao ambaye amepoteza uhai wake kwa kujirusha kutoka ghorofani, wakijiandaa na mipango ya mazishi ya kijana wao. Lakini familia hiyo ikiwa imeketi kupanga mipango ya mazishi, taarifa inayoelezwa na mashuhuda ambao ni walinzi wa jengo hilo ni kwamba marehemu alifika katika jengo hilo na kuegesha gari lake eneo la maegesho na kisha kupanda juu ya jengo hilo akiwaambia walinzi wa eneo hilo kuwa anakwenda eneo la juu ambapo kuna msikiti ili aweze kufanya ibada zake. Lakini dakika chache akiwa juu ghorofani alionekana kuongea na simu muda mrefu bila kujulikana anazungumza na nani na nini, na muda mfupi baadaye ndipo akajirusha kutoka katika ghorofa ya 7 mpaka chini. Mtaa wa Igusule Mwananyamala jijini Dar es Salaam, mtaa ambao alikuwa akiishi marehemu Joel Msesemo ambaye alifikwa na mauti hapo jana baada ya kujirusha kutoka ghorofa ya 7 katika jengo la Dem Plaza lililoko Makumbusho jijini Dar es Salaam. Na tumefika hapa kwa ajili ya kupata utaratibu wa maziko na tumezungumza na baba mzazi ambaye ameweka wazi utaratibu mzima, huku akisisitiza kwamba wanatarajia kuzika siku ya Ijumaa hapa hapa Dar es Salaam.
Taarifa ya msiba nilipata saa 5:30 Jumanne.
Na aliyekupigia simu ni nani?
Alinipigia mwanangu mkubwa kutoka Kigoma. Ndio na mimi sasa nikaanza kufuatilia mpaka hapa.
Kabla ya marehemu kufikwa na umauti alikuambia chochote? Mlikuwa mmezungumza kabla ya hapo nyuma kidogo ya hapa?
Hapana, tulikuwa tunazungumza mambo ya kawaida tu ya baba na mtoto. Basi wala hakuniambia kwamba ana tatizo, ana mawazo fulani, hakuniambia.
Na siku za nyuma pia hakuwahi kukueleza kuhusiana na changamoto yoyote, labda kwenye ndoa, labda kwenye kazi?
Yako matatizo ya kibinadamu. Mtu anaweza kuwa na matatizo ya yeye mwenyewe, labda ya kazi yake, biashara yake. Kwa hiyo mnayatatua, yanaisha, alafu anaendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo haya yaliyotokea kwa kweli mimi mwenyewe kama baba yalinishtua sana.
Kuna taarifa ya kwamba aliwahi kuugua stroke, hili na ukweli kiasi gani?
Mild, tunaita mild, sio stroke as such, lakini ni mild ambayo inampata mtu baadaye akiwahi dawa inaondoka. Kwa hiyo hilo siwezi kusema kwamba ndio lililomsumbua, ni jambo la kawaida.
Hawa ni baadhi ya majirani tumezungumza nao.
Kabla ya kifo chake juzi, amekufa jana, alikwenda Mkwajuni kwa mtoto ambaye anamlea. Alimpelekea vitu vingi vya shule.
Marehemu ameacha mjane mmoja huku akiwa hajabahatika kupata mtoto. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.